Viongozi tuwaeleze azma yetu kwenye mashindano haya Mapinduzi. Kwanza ni mashindano makubwa sana na ni mashindano ambayo yana historia kubwa especially kwa wenzetu wa Zanzibari. Kumbuka kwenye mapinduzi halali yaliyofanyika miaka kadhaa iliyopita. Kwa hivyo tumekuja hapa sio kushiriki, tumekuja hapa kupigania kupata matokeo na alhamdulillah leo tumeyapata. Nia na madhumuni ni kuhakikisha timu inaendelea na mwisho wa siku kuondoka hapa na kombe ambalo ni kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kwetu ni heshima kubwa kushiriki na wenzetu wa Zanzibari, lakini pia ni heshima kubwa kuwepo hapa na leo kupata matokeo.
Yes, kuna habari ambazo tumezisikia zisizo rasmi. Kwa kuwa tumekupata hapa, tunaomba tupate ufafanuzi kutoka kwako. Tumeambiwa kwamba Carlinhos amesusa na amerejea Dar es Salaam. Ukweli ukoje?
Hizo ni ripoti ambazo mwalimu anatakiwa azitoe kuhusu wachezaji ambao wako chini yake. Kwa hiyo lazima tuheshimu technical bench, lazima tuheshimu mfumo mzima wa kutoa taarifa. Taarifa hiyo nafikiri ni vyema itoke kwa mwalimu, yeye ataeleza kasusa, hajasusa, all the stuff.
Lakini ni majeruhi au yuko sawa?
Kama ninavyosema, taarifa hiyo mwalimu ndo anatakiwa aitoe, sio mimi.
Mapinduzi Cup ina maana gani kwenu?
Ina maana kubwa sana. Kwanza tunaungana na wenzetu wa Zanzibari katika kumbukumbu ya tarehe 12 Januari, lakini la pili, ushiriki wetu huku unaonyesha dhahiri how serious we are. Wachezaji ambao hawako hapa ni wale wachezaji ambao wako kwenye national team na wengine ambao wako kwenye dharura za kiafya, lakini tumeleta full squad kama unavyoiona na umeona hard working na viongozi wako hapa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na kuiunga mkono timu yetu. Kwa hivyo kwetu sisi mashindano haya ni muhimu sana.
Tarajie labda kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akatoka akasajiliwa kutoka huku katika haya mashindano?
Kwa maana sisi kusajili au
Nyinyi kusajili mtu mchezaji katika mashindano.
Bahati nzuri mashindano haya yanavikutanisha vilabu vingi ambavyo tunacheza pamoja, kasoro vilabu vya Zanzibari ambavyo pia sisi kama Yanga tumekuwa tukifanya mechi za kirafiki za kujenga mahusiano kati yetu na wao. Tumekuwa tukifuatilia, kuna wachezaji kadhaa ambao Cedric pia amewaona. Kwa hiyo it's a matter of time, lakini kwa sasa focus yetu ipo kwa ajili ya mashindano haya na kuhakikisha tunarudi nyumbani na kombe. Lakini exclusively nitapenda pia kuambia tupo katika hatua za mwisho. Kuna mchezaji very soon atakaa kwenye ile kochi jeupe.
Anatokea kwenye klabu gani labda ufahamu?
Siwezi kusema hiyo, najua.
Ndani au nje ya nchi?
Lakini nje ya nchi.
Ndani ya nchi.
Okay, asante sana.
Asante.